Nini ambacho unatarajia msimu unaofuata? Tuzungumze msimu mzima kwa mashindano ambayo Young Africans atakuwa na ushiriki. Yapo wazi na yanafahamika na klabu bingwa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara na FA pia ndani.
Matarajio ni makubwa kwa wanayanga kwa sababu kama nilivyokuambia mwanzo kikosi kimeonekana. Hatuna shaka na mwalimu, hatuna shaka na benchi la ufundi, hatuna shaka na wachezaji walioingia tayari. Unaona tayari wamesha kliki mfumo, umeona bwana. Ukimwangalia Buya, ukimwangalia Andabwile, umeona bwana. Ukimwangalia Dube Mpumelelo, juzi amekosa goli ile rafiki yangu, umeona bwana. Ukimwangalia Jumanne Bareke, umeona bwana. Clatous Chota Chama, umeona bwana. Yaani tushamaliza tayari. Kilichobaki ni kusubiri shughuli. Alafu chengine nimwambie kitu kimoja hapa, watu wa Simba na watu wa Yanga ambao football kiujumla wanalichukulia juu juu. Ile mechi imeangaliwa na watu wengi sana. Wameangalia ile game ile. Wamefanya analysis ya ule mpira ambao umechezwa siku ile. Yanga unakosaje kumsifia brother? Ukiangalia kila engo, ukiachilia ball position, mashuti wamepiga, accuracy wamefanya, kuingia kwenye box wameingia individually, hata mwalimu ameongea, mwalimu wao ile spirit ya Yanga individual player, umeona bwana, amesema kasi, everything.
Yaani ukiona lugha ya ughaibuni
Kuna yule mtoto anapiga mizeli blockbuster yule, umeona Shehani, si kaingia kaonyesha vitu vyote Gamondi anavyovitaka vimeonekana. Alafu anakuja mtu
Katoka Nkugilo.
katoka Mkugilo anakuambia bwana, ile timu ya kawaida nini. Brother, mimi niliangalia juzi walikuwa wanaudia Bayern Leverkusen walikuwa wanacheza na Augsburg wale. Ndio najiuliza tumecheza nao. Yaani unajua kuna wakati kama uamini.
kama ni wenyewe
Ndio hao tumecheza nao sisi tumebeto namna ile. She Yanga heshimuni sana rafiki yangu.
wanaoibeza waiheshimu.
Sana sana. Umeona bwana. Kwa hiyo nikirudi kwenye swali lako, si tushamaliza Yanga. Kila kitu kiko sawa, umeona bwana. Huku kwa wenzetu wao wanajenga timu, si wanafanyaje? Watajua wenyewe. Nimemsikia mwalimu wao juzi pale anasema wanatumia dakika 60 sijui 40. Nikawa namuhoji nani pale sijamuelewa. Anasema bwana anaangalia, yaani bado anaitafuta nani?
Upepo.
Upepo si upepo eh?
Upepo anaotafuta.
Umeona bwana. Ameondoka Robertinho hapa first 11 hajaipata. Unakumbuka Nasoro?
Nakumbuka.
Robertinho first 11 ya kuipata.
Baada ya kuchukua lungu tano akurudi.
Atakuja kuipata huyu mwalimu msaidizi katoka sijui Casablanca huko. Umeona bwana. Shehe unaenda kuzalilika. Ndio maana nikwambia Simba watoke na hope ya kwamba wanachukua tona nani wanachukua mataji. Wawe na lengo la kujenga timu. Na hii ya Mediari na uongozi wao itakiwa waambie hivi kuliko kuwamaanisha kwamba mnaenda kufanya mambo makubwa. Hakuna mambo makubwa yatakayofanyika pale.
Mimi
Alafu chengine kwa kumalizia, utofauti wa Simba na Yanga. Yaani Yanga ni kama jeshi ambalo watu washapigana vita tayari. Sijui umenielewa? Yaani kuna watu wana beji za kivita. Umenielewa bwana? Wako pale. Klabu bingwa walikuwepo, umeona bwana, shirikisho walikuwepo. Alafu una vijana wadogo ambao vita hawaijui, unawasifia wadogo. Si unanielewa nikisema hivyo? Wanakwenda kuzalilika.
tumalize, nyie hamuogopi, itakuwa vipi tarehe 4?
Sisi ndo tunawauliza wao hawaogopi. Sio sisi tuogope.
Ndo slogan yenu sasa.
Sio sisi tuogope. Sisi tunawauliza wao hawaogopi. Kwanza nataka kusaidia swala moja dogo sana kuhusu Pacome Zouzoua. Sawa, uliuliza Pacome Zouzoua. Pacome Zouzoua jana ameingia South Africa. Sawa, Pacome Zouzoua jana ameingia South Africa. Na watu wataona kwa sababu Yanga inafanya mambo yake Jafet. Yaani kila mtu anaona kwa uwazi. Yanga hakuna mchezaji anaozima simu Jafet.
Kuna watu wanazima simu.
Na kurudia tena Jafet, Yanga huwezi kukuta mchezaji wa Yanga kazima simu Jafet. Yanga ipo level nyingine.
Wewe umempigia mchezaji gani ukakuta simu yake mizima?
Wanaongea wenyewe.
Wenyewe wewe wasikii.
Wamepiga simu?
Wenyewe wanasema hapatikani hewani, WhatsApp, zote hapatikani. Sawa. Huko tunaacha. Jafet leo wao wameenda Mikumi. Hila ikifika saa 10 ukiona wameposti kiposti kipande chochote hapo Mikumi ndani ya muda ule wa saa 10 mechi Yanga inaanza. Jafet njoo kesho chukua hela.
Wanaenda kuchafua mbuga zetu tu.
Mikumi saa 10 itakuwa ni mechi ya Young Africans dhidi ya TS Bag, lakini TS Galaxy kumradhi. Lakini Simba Sports wana jambo lao mji kasoro bahari, yote tunasubiri kushuhudia nini hasa kitakachojiri katika muda huo pindi utakapohitimu. Hapa stesheni si hatuna tena la ziada. Langu jina ni Jafet Mipango, mwenzangu kwa upande wa kamera ni Augusto Tabibu.
Wewe saa 10 wazindua siangalie Yanga.
Asalamu alaykum.